Basi jana tumeangalia makundi hayo, na nikumbushie hili tu. Ndugu yangu Mchungaji Mahende akanikumbusha hili vizuri sana ya kwamba msidhani ya kwamba tumemaliza ya makundi, yaani tutaendelea mpaka tutafika tutayamaliza yote. Kwa jana tuliongelea makundi kadhaa, kama unakumbuka, tukaangalia sanguine na tuliona historia ya haya makundi yalikotoka Mesopotamia, na sasa tunaendelea na maeneo mengine. Kwa haraka kidogo tuliangalia mtu ambaye anaitwa phlegmatic. Ndiye nilitamani leo niweze kuanzia kwake, ambaye jana nilimgusia kidogo. Kundi hili la watu ni watulivu, wasio na mihemko, wakarimu na wenye aibu kiasi. Hawapendi sana kujionesha, watu wenye heshima wanaokubalika na waangavu. Wana uwezo wa kufikiri kwa kina na kulinganisha mambo. Wana uwezo wa kuona uhusiano kati ya sehemu nyingi za taarifa wanazokusanya ili kuweza kutengeneza suluhisho fulani. Wana huruma na wanaweza kuhudumia wengine. Tukasema kwamba katika kazi ni kundi gani ambalo ni kazi gani ambayo wanaweza sana, kama unakumbuka tulisema uuguzi au nesi, alafu pia walimu na watoa huduma za kijamii. Hizo ndizo sifa zao. Na nikasema katika masuala ya ndoa wanatakiwa hawa waoane na mtu ambaye ni sanguini halisi, hawatagombana. Kwa sababu phlegmatic yuko kidogo anaweka vitu vizuri kichwani, hawatagombana. Phlegmatic awe na mtu ambaye amechangamana pia na melancholy. Kumbuka nimewaambia hakuna mtu mwenye tabia fulani kwa 100%. Kwa hiyo kuna tabia ambayo inakuwa ni kubwa na kuna nyingine ambazo zinafuata. Kwa mfano, ukisikia nikisema kwamba aoane na mtu ambaye ni phlegmatic melancholy, ina maana ni mtu ambaye ana tabia nyingi za phlegmatic na ana ndogo za melancholy. Lakini anaweza akaoana na mtu pia ambaye ana tabia nyingi za sanguine na nyingine za melancholy kama hivyo. Sasa kuna mtu mmoja ambaye anaitwa choleric halisi. Nikisema halisi na maana asilimia ni kubwa kubwa sana. Kundi hili ni watu wenye malengo sana, yaani wanaishi kwa magoli, wana mikakati yao imenyoka namna hii. Huyu mtu ni mtu ambaye ana nguvu kama moto, yaani utanielewa nikisema ana nguvu kama moto. Wengi wao ni viongozi walioleta mabadiliko makubwa. Kwa nini? Ni wajasiri na ni watendaji zaidi. Mpaka hapo unaanza kupata picha akilini mwako. Ni wajasiri na watendaji zaidi. Wao wanapenda sana masuala ya utendaji, wanapenda sana maoni yao yafanyiwe kazi. Yaani akikupa maelekezo, fanyia kazi maelekezo yake. Ukijaribu kutoa maoni yako kinyume na yeye na ufanye hivi hadharani, atakurarua kwa maneno mbele ya watu. Nipungie mkono kama umenielewa. Kwa usijaribu kumchallenge hata kidogo. Na ni majasiri kweli kweli hawa. Na wakati mwingine anaweza kukutisha ili umuogope. Wana kauli kama hizi, usinichezee. Ndio kauli zao hizo. Anaweza kuambia, unajua unaongea na nani? Hizo ndio kauli zao. Usipingane naye. Ukimjua kiongozi wako yupo kwenye hili kundi, chunga namna ya kumrekebisha. Usije ukafanya hadharani, atakurarua. Ni watatua migogoro, ndio sifa yao. Kumbuka nimewaambieni hakuna kundi bora kuliko lingine, kila kundi tunalihitaji. Haleluya. Hawa ni watatua migogoro, wanahitajika sana, na wenyewe wanakuja wakati tu vitu ni vigumu. Ndio kazi zao. Na ukitaka afanye kazi zaidi sana, mwambie hili huliwezi, utaelewa. Katika viongozi ambao mimi nawafahamu, mmoja wapo ni Donald Trump. Hata akihojiwa, kuna wakati aliwachezesha waandishi wa CNN na Mchina mmoja alichanganyikiwa pale pale. Alijaribu kumsumbua Donald Trump mbele ya watu, akamuuliza maswali. Trump alimshambulia kwa maswali kama 3, 4, 5. Dada akahamaki, alafu akamwambia naona umehamaki. Yaani wao wanapenda kuonekana washindi. Ndivyo walivyo. Mmoja wapo ni rais wa Ufilipino ambaye anatoka madarakani, naye yuko hivyo hivyo.
Mwingine mtajaza wenyewe. Viongozi maarufu sana wakubwa wa kijeshi na kisiasa, wengi wao walikuwa ni wa kundi hili, japo shida yao wana hasira za haraka. Ndivyo walivyo, ana hasira za haraka. Kwa yeye kuchukua hatua hapo hapo, hachelewi. Watu wa choleric wanapenda kuonekana wanajua sana, na ni kweli wanajua, kwa sababu wanapenda analysis. Kwa hiyo wana ujuzi mkubwa sana. Matatizo kwao ni kitu kidogo, ni wachambuzi, wanapenda vitu vyenye mantiki. Ndivyo walivyo. Yaani anapenda vitu vizito vizito, hataki vitu rahisi rahisi kwenye ubongo wake. Ndivyo walivyo hawa watu. Wao ni vitendo zaidi, kama nilivyokuambia. Mambo yao ni moja kwa moja, hana kona. Huwezi kunielewa. Phlegmatic ukiongea naye anaweza akakwambia, unaonaje ukae pale panakufaa zaidi? Huyo ni phlegmatic. Unaonaje ukae pale panakufaa zaidi? Choleric, ondoka hapo, kakae pale. Kwa hana zile kona za kusema nitamuumiza mtu, hapana. Wanajali kazi zaidi kuliko watu. Ndio maana tunawahitaji wakati kuna shida. Nenda kaangalia wakati nchi zote duniani zilipokuwa kwenye crisis ya uongozi, ya kiuchumi, mambo hayako sawa sawa, waliokuja kuokoa jahazi ni choleric. Wao walipokuja mambo yalienda. Hana mjadala na mtu. Yeye shida yake ni kwamba afike kule. Akisema choleric, akisema hapa pawekwe uwanja wa mpira, ni mwisho wa kunukuu. Wewe ndio utasema sijui kuna watu wanaishi hapo, itakuwaje? Anakuambia imekwisha hiyo, na uwanja utawekwa. Sikia, hawaoni shida kumpoteza rafiki endapo ataonekana kuwa kizuizi kwenye njia. Kwa hiyo usije ukasema ni rafiki yangu, sijui, yani akishaona unamzuia tu, utakaa pembeni. Hawapendi mazungumzo rahisi. Kwa hiyo ni wabaguzi pia wa mtu anayeongea naye. Hapendi mazungumzo rahisi. Yaani huwezi ukaa na choleric unaongea story za kupika ugali za aina ya wali. Yaani kuna wali mkavu, kuna wanazi, kuna choleric anauliza wali unatusaidia nini? Anataka vitu vizito vizito. Mwanze kuongea tutapelekaje mizigo China ya mchele ili tushindane na Brazil. Hivyo ndio vitu vyake hivyo. Wanafurahia mazungumzo ya kina na yenye maana. Wanapendelea kuwa peke yao kuliko kuwa pamoja na watu wasio na fikra za kina au wenye mawazo juu juu. Kwa hiyo atakuweka pembeni dakika za kuhesabu. Kazi ambazo zinawafaa sana ni utawala. Sasa shida ni kwamba watu hawajui tofauti ya utawala na uongozi. Wao ni watawala, ni wazuri kwenye teknolojia. Kwa ukiona watu ambao wanavumbua hizi apps za simu sijui na nini, ni wenyewe hawa, ni wazuri, maana kazi ya ubongo wao unatatua migogoro, ndio kazi zao kubwa hizo. Lakini wanafaa kwenye uinjinia, ni wazuri kwenye engineering, ni wazuri kwenye masuala ya program, biashara, takwimu, ni wazuri sana. Ngoja niwakumbushe kidogo. Mmekumbuka kidogo eh? Ziwa Victoria lina samaki sato 12,470 watoto. Mmekumbuka vizuri eh? Ukimwambia kwamba hii barabara kutoka mpaka pale tulitumia mifuko si kadhaa, anakuambia urefu kutoka hapa mpaka pale ni mita 3, na ukigawanya kwa cubic meters inaingia mifuko kadhaa ya cement kwa ratio ya 13 kwa 2. Unabakia hivi, ametoa wapi? Ni wazuri kwa takwimu, wako vizuri sana. Sikiliza niwaambie kidogo hapa. Shida kubwa katika mifumo ambayo inaweka watu madarakani ni kushindwa kuelewa hitaji, nani anayepaswa kuwa. Nipungie mkono kama umenielewa. Lazima ujue tunahitaji gani, nani ambaye anaweza hapa. Wenyewe walivyo wa jamaa, hata umpigie kelele. Yaani akikwambia bwana tunakanyaga tunakwenda sasa hivi ni Arusha, ukimwambia punguza mwendo anakuambia kama imekushinda shuka. Ila kwa spidi hii Kama ni mume wako, mtajikuta mna maendeleo, maana wao wana focus, ijapokuwa atakuwa ameumiza wengine huku nyuma. Mtafika tu. Na idadi kubwa ni wanaume kwenye kundi hili, wakati phlegmatic idadi kubwa ni wanawake. Na Mungu amewapa hivyo ili watushike break. Maana phlegmatic yeye vitu ni slow, tutapata hasara, baba fulani hapa sasa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwenye mahusiano wanapelekana na melancholy aliyechanganya na phlegmatic, wanapelekana na melancholy aliyechanganya na sanguine, wanapelekana na phlegmatic aliyechanganya na melancholy. Kumbuka nimekuambia ukiona kundi la kwanza nataja ndio tabia ambayo ni juu zaidi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye makundi kama haya wote, na choleric ambaye alikuwa mkubwa kabisa alikuwa ni Petro. Ndivyo alivyokuwa yule bwana. Lakini ambaye aliongoza baada ya hapo, baadaye alikuja Paulo. Paulo hana kona. Siku moja alimwambia Petro mbele ya wanafunzi, wameshuka tu kutoka Yerusalemu, Petro akajidai hali chakula na wa mataifa ili kuogopa wale wengine. Jamaa akamnyokea hapo hapo, akamwambia kula, kula. Anasema, akamwambia watu pale pale, huyu huwa tunakula naye mkiwa hampo. Na anataja anasema Kefa alipaswa kukemewa mbele ya watu. Ila kuja utamkuta kuna mtu wa watu anaitwa Tomaso, phlegmatic. Anasema ye mpaka niguse nini? Ukiwa na mume phlegmatic, usipomsukuma mjenge nyumba, hamtajenga. Kila siku atakwambia kesho tutajenga. Baba fulani, tutakaa hapa mpaka lini? Usiwe na tabu. Kesho itajisumbukia yenyewe. Hana tabu kabisa. Kuanzia kesho tutaangalia melancholy halisi, lakini nikupe tu vionjo vyake kidogo. Watu wa melancholy, watu wa kundi hili hupenda vitu vilivyozoeleka kwao na jamii yao. Wana misimamo ya asili yao, hawapendelei mabadiliko. Habadilishi hata simu. Yaani mpaka leo ukimuuliza anaamini kuna kampuni inaitwa Celtel mpaka leo. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Asante maana tumeyasikia maneno haya. Tusaidie tukayafanyie kazi katika ndoa zetu kwa jina la Yesu. Amen.